Wa Chemba Juma Nkamia ametoa wito kwa viongozi wa serikali kufanya mambo sahihi kwa wakati sahihi, kwani kuna baadhi ya mambo wanayoyatekeleza yanaonyesha dalili zote za kumgombanisha rais na wananchi. Nkamia ameyasema hayo alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge na kuhoji namna Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alivyoingilia mkutano wa Roma Mkatoliki na waandishi wa habari.
Jana nilikuwa naangalia press conference, mkutano wa waandishi wa habari, na yule bwana anaitwa nani, si yule Roma Mkatoliki. Hivi waziri wa habari alikwenda kufanya nini? Unajua wakati mwingine unaweza kuambiwa ukweli ukachukia, lakini ni afadhali uambiwe ukweli. Waziri wa habari amekwenda kwenye mkutano wa Roma Mkatoliki, anampisha na kiti anayeongoza mkutano ule wa press conference ile Zamaradi Kawawa, afisa wa serikali. Hivi kesho mtu akakwambia wewe ndio ulimteka Roma, utakataaje?
Mbali na jambo hilo, mbunge huyo ameitaka serikali kuandaa muswada wa sheria ili uweze kupitishwa kuwa sheria rasmi ya serikali kuhamia Dodoma.
Niombe serikali sasa ilete mswada hapa bungeni ili uwe sheria. Anaweza kuja mtu mwingine kesho akasema makao makuu ya nchi anayepeleka kwingine. Kwa hiyo niwakumbushe hilo. Lakini vile vile pamoja na kuhamia Dodoma, harakisheni ujenzi wa mradi wa maji wa bwawa la Farkwa ambao pia utaongeza maji Dodoma, Chemba, Chamwino na Bahi. Leo tathmini imeanza kule Farkwa, Mombasa na Bubutole vijiji vinahama, basi wale watu walipo fidia zao mapema.
Kuhusu suala la mradi wa maji Mtomoko, Nkamia anaeleza.
Tuna mradi wa maji wa Ntomoko. Alisimama mbunge mmoja hapa akasema ufutwe, lakini mimi nasema ashindwe tu kwa jina la Yesu. Ni kama amedandia gari katikati, kwa sababu hajui chanzo chake na hajui mwisho wake. Mradi huu una changamoto zake ndogo ndogo, lakini mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nikushukuru Waziri Mkuu kwa kukubali kwenda, kama Mungu akijali wiki ijayo, ili na wewe ujionee kwa namna moja ama nyingine changamoto zilizopo kwenye mradi huu ili ziweze kutatuliwa na watu wapate maji.
Peter Edson, MCL, Matukio.